Na baba yake hawana kibarua. Wasa mtoto anakaa nyumbani, amekosa uniform, amekosa scholarship, ana hata vile anaweza kwenda kujisaidia, mpaka mtoto anaamua kwenda kufanya kibarua.
Watoto wamejaa town, hawana pa kukaa kwa sababu hawana pesa ya kwenda shule. Wengine wamekaa manyumbani, wameamua kuandikwa maids za manyumba kwa sababu ya ukosefu ya pesa ya kwenda shule.
Sikia uzito sana na nimeona demand ni juu na nawaita pia wahisani wale ambao wanaweza kusaidia. Kama kuna mtu mahali anaweza kuguswa ambaye anaweza kusupport mtoto mmoja ama mtoto mbili, mnaweza nitafuta na nitaweza kuwaelekeza kwa sababu niko na watoto wengi ambaye wanakaa nyumbani.
Naam, na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatufungia pazia ya taarifa zetu za KTN leo Jumatano usiku wa leo.
Nakushukuru sana mtazamaji, najua mlikuwa mmetukosa kila siku, nilikuwa nauliza oh, Zubeda kwa wapi, kwa nini hamrudi? Natumai mmeridhika na kufurahia taarifa hizi, na basi tutaendelea vivi hivi.
Na bila shaka utakuwa ukipokea taarifa zaidi mwendo wa saa 3 ukiwa naye Ken Mijungu anaandaa taarifa hizo zitakujia kwa lugha ya Kimombo. Kutoka kwangu sina la ziada. Jina langu ni Zubeida Kananu.
Mimi ni Mary Atwoli, mtangazaji wa ishara ni Meresha Witi. Taarifa zaidi ni saa 3. Kwa heri.